Baba Mungu, kupitia jina kuu la Yesu Kristo, usiku wa leo najikabidhi mbele zako. Sina nguvu nyingine, sina msaada mwingine, sina wokovu mwingine. Nimekutumaini wewe peke yako, nami ninaamini kwako kuna ulinzi, kwako kuna uponyaji. Najua nyakati za usiku ni nyakati za hatari. Yule mwovu shetani anahangaika na kupambana jinsi ya kumeza roho za watu wa Mungu, lakini natumaini kwako Mungu kuna utoshelevu wa kila kitu. Hata sasa najiachilia mbele zako. Ninaomba unipe neema ya kulala vizuri na kuamka salama. Nilinde mimi pamoja na ndugu zangu na familia yangu. Na kushukuru Mungu kwa sababu hutaniacha kabisa, hautanipungukia. Huenda ninalala nikiwa na madhaifu na mawazo na changamoto, lakini naamini Mungu nitaamka vizuri kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Nami ninaomba neema ya kuokolewa katika kila ila. Nakataa ndoto mbaya, nakataa mipango ya giza inayoinuka usiku katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili ya amani, na kushukuru kwa ajili ya upendo wako, na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Kwangu ni mpya kila itwapo leo. Hata wakati huu nakushukuru Kristo Yesu, umenilinda tangu asubuhi, mchana, jioni na wakati huu wa usiku, bado ninaamini ulinzi wako. Asante kwa sababu ninaamini matendo yako ni makuu kwangu. Ninazipinga kila hila za mwovu shetani, ninakataa kila mashambulizi, ndoto mbaya, hofu ya usiku, kila mipango ya sirini inayoendelea kwa uchawi, kwa ulozi, kwa uganga wa jadi, na nyamazisha na kusambaratisha. Naachilia jeshi la malaika, naachilia jeshi la moto likapande na kushuka katika nuru yako Bwana, nikaone wokovu. Ee Bwana Yesu, ninaomba nuru na Roho Mtakatifu viambatane pamoja nami, wala sitaona hofu ya usiku wala giza linikutalo ghafla, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, Roho wako Mtakatifu akawe mwongozo wangu, Roho wako Mtakatifu akawe msaada wangu, anipe kiu ya kuomba zaidi, anipe nguvu ya kusoma neno, aniondolee usingizi wa mauti, anipe wepesi katika kila jambo. Roho wa Mungu, ninakukaribisha, karibu nami katika usiku wa leo, karibu nami katika familia yangu. Ni wakati huu Bwana, ninaomba kwa ajili ya ndugu zangu, naomba kwa ajili ya familia yangu, naomba kwa ajili ya watu wa karibu yangu, naiombea familia, naombea uzao, naombea kila ambacho Mungu umenipa, kazi ya mikono na vinginevyo, na vikabidhi mikononi mwako, maana kwako kuna utoshelevu, kwako kuna ulinzi wa haki. Na kuomba Roho wa Mungu, ambatana pamoja nami katika utulivu wa usiku, nifunulie mafumbo ya giza yaliyokuwa yamefumbwa kwa muda mrefu. Neema yako inayotosha itoshe juu yangu, itoshe juu ya familia yangu, itoshe juu ya kazi za mikono. Na kuomba Mungu upokee kazi ya mikono yangu, uilinde, ulinde kila kitu, linda kila jambo, vyote na vikabidhi mbele zako. Linda mambo yangu yote, linda mipenyo yangu yote. Na achilia taarifa katika ulimwengu wa roho, na paza sauti hii katika ulimwengu wa roho ya kwamba nyumba yangu inalindwa na damu ya Yesu, kitanda changu kinalindwa na nguvu za Mungu. Nakataa kila mipango ya giza, nakataa kila maajenti wa kipepo, nakataa kila vitisho, mandoto ya kuota narudi shule, mandoto ya kuota uzito wa usiku, mashambulizi ya usiku, nakemea kwa jina la Yesu. Naachilia amani itokayo kwa Mungu iambatane pamoja nami katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unatosha kwangu, wewe ni kimbilio langu na msaada wangu wa karibu. Katika jina la Yesu Kristo najikabidhi na kujiachilia kwako, amen. Mungu akubariki mpendo ambaye umejiunga nami katika maombi ya usiku. Hongera, jiachilie mbele za Mungu, endelea kuomba kwa kadiri Roho Mungu anavyokuongoza. Huenda kuna mahitaji yako na maombi mengine ulitamani umuombe Mungu, endelea kuomba. Lakini pia kama huna chochote cha kumwambia Mungu, basi tayari ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe, unaweza kulala kwa amani. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliyekuwa naomba nawe katika maombi ya usiku wa leo. Unatamani kupata vipindi vingine vya kiroho, ingia YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri.